Zungumzia kwa upande wa wanawake, unakuta mwanamke mwingine anamiliki simu ya labda milioni 3, alafu amekaa nyumbani, yuko nyumbani kwao, analalamika, anasema mimi sina mtaji wa kufungua biashara, wakati mtaji wake yuko nao hapo mkononi.
Mhm.
Mkononi.
You understand?
Mm.
Na mwingine anatembea, mtaji mwingine anatembea nao.
Kosa na mwingine anatembelea all the sehemu zote ambazo anaenda, umenielewa? Kwa saa nyingine kwa upande wa wanawake hata wanaume, tuangalie kuna vitu ambavyo unaweza ukavimiliki baadaye, sehemu ambayo tayari umeshaji establish, uko vizuri, hasa unasema sasa hivi mimi naweza nikanunua chochote kile ambacho nafanya nini nakitaka, umenielewa?
Of course. Mm.
Lakini sasa ndugu yangu, wewe una simu ya milioni 3, milioni 4, alafu unakaa nyumbani kwenu unasema hauna hela, hauna nini, wakati mtaji uko hapo.
Hela. Una mtaji.
Milioni 3 unaweza ukafanyia biashara nzuri tu.
Yes.
Umeelewa? Ni mtaji mzuri, yani ni mtaji mzuri tena mkubwa sana. Watu wanaanza na 100,000, 50,000.
Mm.
Unajua mindset iliyopo kwa vijana wengi ni namna ambavyo wanafikiria ukubwa wa mtaji.
Mm.
Yes.
Yaani anapoipata fursa, kitu cha kwanza anaanza kufikiria mtaji mkubwa sana.
Mtaji mkubwa.
Mm.
Lakini nafikiri hilo ndo inaweza likawa tatizo kubwa.
Yes.